Bado najipanga mama. Na si unaona hali ya maisha yetu jinsi ilivyo.
Ninajua mwanangu. Kwa nini usiweke ahadi naye ili ya kuamini?
Mbona una furaha?
Na imagine tu ni kwa namna gani inakuwa vyema kwa mke kumwandaa mume wake kila siku anapokwenda kwenye mizunguko yake.
Loveness, uko tayari kuwa mke wangu?
Vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye, kila nalofanya kwa ubaya.
Kama leo sitofanikiwa kupata kazi, kuanzia kesho taanza kwenda kukaa mwenyewe. Saidiane na Kendi.
Itakuwa vizuri.
Ehe. Sasa tunafanyaje?
Mimi nia yangu twende TRA tukaweze kulipa. Ukwepaji wa kodi sio mzuri. Kampuni ikianza kupelelezwa tutapoteza kila kitu.
Mimi siwezi kukubali kitu kama hicho kabisa. Yaani nitoe hela yangu ikaliwe ovyo ovyo tu.
Sasa tutafanyaje mzee?
Wewe tafuta njia nyingine ya kufanya. Lakini siwezi kukubali kabisa hela yangu iliwe bure bure tu.
Sasa mzee,
Ndio.
kuna njia moja tu ambayo mimi naiona hapa.
Njia gani?
Kelvin,
Unataka nini?
ingia kwenye gari tuongee.
Gari eh? Wewe unamjua mwenye gari? Au ndo lishakuwa la kampuni? Sina muda wa kupoteza kwa mtu kama wewe Lati.
Dakika 5 tu. Naomba.
Wow, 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 wow. Late girl. Tell me that girl.
Kwa nini umetaka tuonane hapa?
Hamna kitu. Mimi nilitaka nikuone tu ili tupashe kiporo.
Nimekutuma kazi na malipo nishakupatia. Nataka matokeo.
Tina. Tina kipenzi.
Mimi sio mpenzi wako Amos. Tulishaachana zamani.
Tina, lakini mimi sijakuacha. Wewe ndio umeniacha mimi Tina. Eh? Na kama unavyojua, wapenzi wakikutana huwa wanakumbushia.
Labda kwenye ndoto zako. Hebu niambie. Maana sina muda wa kupoteza. Nataka niwahi kazini.
Sema bye bye kuhusu habari za mume wako. Sema hivi, yule kweli ni mume wako? Mbona muishi pamoja?
Haya kuhusu.
Poa. Mimi sina haraka. Ukifanya maamuzi utaniambia.
Naondoka. Naenda kumpa kazi mtu mwingine. Sio wewe tu mwenye shida na hela.
Tina. Tina. Unaenda wapi? Si unajua kama nimekumisi. Ha?
Unataka nini?
Kelvin, una moyo.
Unamaanisha nini?
Ingekuwa mtu mwingine anapitia hiyo hali ambayo wewe unapitia, tayari angekuwa amechanganyikiwa. Ama anakimbizana na kina Dennis pamoja na Mr. Gamba mahakamani ili kurudisha mali.
Mambo mengine yakitokea unayaacha yapite tu. Bora ugali dagaa kwenye amani. Lakini pia mimi sipendi magomvi. Na nimeridhika na maisha yangu haya haya nayoishi kwa sasa.
Ndio maana nakupenda. Ingawa kuna kitu nahitaji kukuuliza. Hivi aumwe na kifo cha babako aliyekuwa unajua fika kustahili kufa yule mzee?
Kwa hiyo ulitaka nifanye nini? Nimfungulie mashtaka Dennis? Eh? Alafu kwa nini unafanya yote hayo? Dennis si mpenzi wako wewe? Au humpendi?
Na nikisema nahitaji kurudisha vilivyo vyangu, vipi? Utafanya maamuzi?
Nilishakwambia usiniingize kwenye michezo yenu. Kachezeni wenyewe huko. Sawa?
Kelvin, ni kitu gani kinaweza kumvunja huyo?
Can you try it one push?
Nimeacha kufuta siku nyingi.
Usitake kuniambia kuwa Tina wangu nilomzoea siku hizi amekuwa mlokole.
Niambie. Nataka niwe kurudi nyumbani kipenzi.
Sijamwona na mwanamke yoyote nje.
Kwa hiyo umepoteza muda tu?
Nimesema nje na sio ndani.
Una maana gani?
Nimeangalia nyumbani kwake hakuna mtu, ila kuna mwanamke anaishi naye. Pika pakua. Don't mind. Maybe anaweza kuwa sister wake. Tina Gamba.
Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya.
Vipi mipangilio yako ya kutafuta kazi?
Bado mama, mambo ni magumu.
Hata kwenye ile kampuni haijakupigia simu.
Bado. Sasa ndo najua kwa nini kuna wasomi wengi mtaani.
Usijali, kila mtu ana fungu lake. Utapata tu kazi nzuri.
Natumai itakuwa hivi karibuni. Kwa maana nahitaji hiyo kazi kwa sasa kama pumzi.
Kama alivyosema Loveness mwanangu, kuwa na subra. Kila kitu ni mipango ya Mungu Baba, sawa?
Sawa mama. Kendi yuko wapi?
Amelala mapema leo.
Leo kachoka kuzurura. Acha na mimi nikapumzike, ila wanangu msisahau kufunga milango, sawa?
Sawa mama.
Vipi siku yako ilikuwaje?
Nzuri tu.
Na vipi huko kazini kwako? Ni wema au watu?
Nashinda mwenyewe na mtoto. Wakirudi na waachia mtoto, mimi narudi nyumbani.
Hakuna kijana kama mimi huko?
Unaona nitapata mtoto wa bosi mwingine au?
Amna. Kwa uwensamu wangu nilionao, najua kabisa huwezi kupepesa macho kwa mwanaume mwingine.
Unajiamini wewe?
Sana tu. Chukua.
Umeipata wapi?
Sijanunua. Nilimwambia Boni kwa nina shida ya simu. Ameniletea hii. Kasema ilikuwa ni ya kaka yake. Hivyo unaweza kutumia tu.
Asante, nilimiss kuwa hewani.
Uongee na nani na wakati mimi niko hapa na tunaonana muda wote.
Ni mwanaume wa ndoto zangu. Nitaweka line.
Na nitakuwa nikikagua kila siku kuona kama wewe mwanaume wa ndoto yako hajakupigia.
Si ulikuwa unajiamini muda sio mrefu wewe?
Ndio najiamini sana tu. Lakini kwako sijiwezi. Loveness, Kila nikikutazama najiona na mapungufu mengi sana, na kila siku napambana kupunguza ya mapungufu ili niweze kufikia kiwango unachostahili.
Haina haja ya kufanya yote hayo. Wewe ni mkamilifu kwangu.
Sijui nimempa nini Mungu mpaka kunipa mwanamke kama wewe. Niambie nini nifanye ili niwe kamili kwako?
Usibadilike. Uwe Kevi huyu huyu ninayempenda mpaka tutakapoota mvi na kuingia kaburini.
Na kuahidi sitobadilika.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie.
Karibu.
Asante, siku hizi hatuonani.
Kuna kazi baba yako amenipatia niko naifanya.
Ah, sawa. Kwa sababu uko busy, kwa nini tusiende nyumbani kwako tukaenjoy?
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Kila siku naona bugi yani siku hizi dada, yani wewe. Kila siku naita mandizi, maembe, matikiti maji, maparachichi mbona uleti? Hebu nipatie maembe ya buku hapo na matikiti maji ya jelo hapo.
Sawa, karibu.
Ya buku. Fungie chap chap. Sema napitia nipatie change kwanza nifike hapo nichukue mantwili. Nataka nikapike mzabagulo leo. Nakuja eti.
Vipi, biashara inaendeleaje?
Vizuri.
Naona sasa hivi umezoea kabisa.
Ndiyo, ni ya kawaida na hata hivyo inavutia.
Vizuri.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kukusaidia kuuza matunda. Alafu na baadaye nikusindikize kupeleka nyumbani. Mrembo kama wewe haustahili kwenda peke yako nyumbani usiku.
Maembe shilingi ngapi?
300 300.
Ndizi?
Ndizi kuna za 200 na 250.
Naomba maembe 1000 na ndizi 3.
Sawa. Ndizi tatu.
Kulikoni?
Hela hazipo
Unamaanisha nini kusema hazipo?
kweli tena, zilikuwa humu. Sasa hivi ni makaratasi tu, hela hamna.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.